Watauawa wangapi, Rachel?
Mimi kuwa mbali sio tatizo baby. Mimi mwenyewe kuwa mbali niko kwenye danger kubwa, lakini hiyo danger tutapambana nao hivyo. Hata kama ningekuwa Tanzania ningeandamana na ningeongea.
Kwani Rachel, hivi huko ushawahi kutumiwa vitisho nini?
Vitisho.
Hautumiwi vitisho?
Vitisho hata ukivituma vipi, kwa sababu mimi niko na mume wangu, nina security na kitisho chochote kitakachokuja tutakabiliana nacho, maana nimeshatoa nani zangu kila kitu hapa, polisi ya hapa, migration, the all that things wanajua nachokifanya. Kwa hiyo kama kitokea kitisho chochote au mtu yoyote, ama kwa sababu watu ambao naongea nao wako Ikulu pale pale kwake kwenye matako yake, so it doesn't matter what,
Ah, ndio wanakupa information.
definitely, yeah.
Ah, ah.
So kitu ambacho unaweza nikasema, unajua mtu unaweza kuongea naye ukawa ule tu unamjua tu mtandaoni tu kama vile nini, lakini watu wasinichukulie poa. They have to know that Samia yuko madarakani, amejichagua, amejifia, amezima mtandao.
Nakujua.
Wewe unajiamini umechaguliwa na watu 99.9, si point ngapi, unajua wewe mwenyewe ulivyochagua. Sasa ndugu yangu, nataka kuja kuingia picha ukajificha ndugu yangu pale pale Ikulu kwenye hilo jeshi lako la pembeni kule Ikulu pembeni.
Mi nina swali la kizushi. Wewe una mpango wa kurudi Tanzania?
Niambie. Ah, Tanzania is my country baby girl.
Una plan kurudi?
Miss nitarudi of course. Mimi naishi Japan lakini kwenda Tanzania lazima nitaenda.
Utaenda ili wakule nyama?
Kwa sababu tutakulana.
Ukichoka kuishi nenda turudi Tanzania.
Ukisema kwamba hapana nitaenda. Samia, yani ngoja dada yake, ngoja nikwambie. Wewe cheza tu hapo hapo. Nitakupa process zote na nitakwambia kifo cha Samia kimetokea kabla kitangazwa mtandaoni.
Eh?
Tulia, nitakupa hiyo kabla hujatangaza mtandaoni.
Kwamba kifo kimefanyaje?
Nakwambia tulia hivyo hivyo.
Kifo cha Samia mnaenda kumuua?
Plani nyingi. Relax baby girl. So unaposema kwamba uje Tanzania, we have a lot of shit.
Mshapanga mpaka kifo cha Samia?
Nataka kumuona hata mmoja.
Mmeshapanga mpaka kifo cha Samia? Nyie kiboko.
Yeye nani? Ameua watoto wetu, yeye nani asife?
Eh, Jesus.
Hushi. Yaani yeye nani? Au watu zaidi ya 3,000.
Oh,
Yaani yeye nani? Yeye na Kikwete yuko yaani wewe tulia dada yake. Ninakwambia hivi, utajua taarifa kabla hazijafika mtandaoni.
taratibu jamani.
Utanitumia.
Nitakupa taarifa nakwambia kabla hazijaja kufika mtandaoni. Alafu atakuja kusema mtandao, utasema hicho sitaki hata kukusikia.
Eh,
Hapo ndo utajua kweli udemu dai, sitaki hata kumuona. Ninakwambia ukweli kabisa, 1,000% nitakupa taarifa ya kifo cha Samia kabla hawajatangaza.
Ila Rachel, unajiamini sana.
Sawa.
Sasa wewe unajiamini nini Rachel?
Na sio kujiamini ndugu yangu.
Na kwa nini Samia umuue? Yaani ye Samia si ni kama mapresident wengine waliopita. Kwa nini Samia anawauma sana Rachel? Mimi hicho kitu sijakielewa.
Ah, shoga yangu, basi tuishie hapo. Basi utanitafuta baadaye, ngoja kwanza niko busy na cook.
mm.
Hapo sasa anawauma nini Samia? Mbona Samia ni kama mapresidenti wengine wote waliopita? Maskini ya Mungu, Samia tumeletewa na Magufuli.
Yaani hao usipokuwa
Hey, usijifiche, wewe ni bonge la jangili, mnafiki mkubwa kabisa, muuaji mkubwa, shetani kabisa, hufai. Uko nyuma ya kamera, wewe ni msenge sana, wewe msenge kumanyoko. Naongea na wewe mwana FA. Umeua sana Watanzania, umeiba sana, jangili mkubwa wewe. Na wewe nitakujia jamani, kwa mwana FA anakokajua, anayepajua popote pale, msipache salama. Sema tena, unafiki wanyie wasenge Firauni wasanii upelekeni kwa mama zenu. Simezoea kufanana na mama zenu. Unafiki wenu upelekeni huko. Mlikuwa na uwezo, wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Nyie mlikuwa na uwezo kutoa speech kwamba hili taifa lipo siko sehemu nzuri. Mmekaa kimya kwa mama zenu, mmefunga mikundu yenu, mmekaa mnafirana tu, mnaangalia nayoendelea. Leo hii ndio mnakuja mnaandika nyoka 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 nyoka, wasengenyi. Kumanina zenu kabisa. Kumanyoko zenu kabisa. Mbwa nyie kabisa. Hamna maana katika taifa letu.
Mimi na wasiwasi, si wa Tanzania. Si wa Tanzania kabisa. Mtanzania mwenye akili timamu kujielewa. Hata kuongea neno kwamba like this is not okay. Mmekaa kimya. Leo mpaka watu wamekufa zaidi watu 10,000. Ndio mnakuja nyaka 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 watangulia kwa amani. Kumara bibi yenu mbwa kabisa nyie. Kuma nyoko zenu kabisa nyie. Hamfai, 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 hamfai. Watanzania, ole wenu mtu aende kwenye hizo show zao. Mnajua anakoishi, nimeshawaambia, mnajua anapokaa. Wanapatikana vitoto vyao vyote mnajua vinakaa wapi, vinasomea wapi. Watoto wamekufa hawana baba zao, hawana mama zao. Hilo taifa ni Tanzania peke yao. Halafu hawana chochote, maskini ya Mungu, hata mia hawana. Nyie mnaweza hata kununua maji. Mmeshindwa kusema kwamba mtoke kwamba mseme kwamba jamani hapana. Hapana, mmetishwa namna gani serikali mkalia kichwani? Hata kama mmeongwa, sio hivyo. Hata mngepewa trilioni na matrilioni ya pesa, hazilingani na roho ya binadamu. Roho ya watu ndani 10,000 mnaweza mkainunua. Mnaweza mkanunua roho za watu waliofariki 10,000. Washenzi nyie. Washenzi kabisa. Na kweli unaweza kuona kuna pole ya msanii ambaye unasema kwamba hii ni pole inaweza kukugusa kwamba ameandika msanii. Au ameandika tu kwa ili mradi tu siku iende. Na pole gani akuja siku zimeshaisha, matanga yanakaribia kuisha. Ndugu zangu, yatawafika wasanii wote wanafiki. Na huyo Msigwa anayekuwa na wakontrol kama vile vinyago, yatawatokea puani. Na hiyo yote anasimamia na nani mnajua ni Steve. Kama mjui, Steve ndiye anasimamia hiyo yote. Wale hawataki kuja kwenye, lakini Steve anaweza kutoka. Mtaandika hivi, itakuwa hivi tu, kile mradi tu mambo yapite. Mnajua Tanzania akili zao sio nzuri. Alafu Tanzania wapo mazezeti anapita kabisa kwenye peji zao. Hao wasanii ni kuwatenga kabisa na kuwa unfollow. Ni kuunfollow wasanii wote au wote. Lakini kuna mizezeta Mitanzania, mizezeta kabisa. Akili yao kama inafunza. Yaani imebumaga tu hapo hapo. Imebumaga tu hapo hapo. Yaani Tanzania si niongee vipi? Nchi za wenzetu wasanii angebakia na followers ambaye ni mamake na babake. Angebakia na followers mamake na babake. Na alafu kwa wasanii ambao wanasupport jamii, kwa sababu ni jamii ndio inaweka mjini. Wangesapotiwa. Wangekuwa juu mpaka wasanii wangesikia dunia inawazunguka. Wangeomba msamaha kwa kupiga magoti. Wangekula hata vinyesi. I'm telling you guys. Wangekula mpaka mavi ya wananchi. Lakini Tanzania, sisemi wote, lakini baadhi yuko tu pale pale matoko, naangalia ameposti nini, pamoja nini, sijui nini, yani hawajali. Lakini nyinyi ambao hamjali, kuna siku yatawakuta. Kwa sababu mapambano bado yanaendelea. Sisi tunajua kabisa uchaguzi haupo. Yaani kama amejidanganya kwamba mpaka sasa hivi najua kwamba uchaguzi bado Tanzania. Uchaguzi wa kujichagua mwenyewe, kujiapisha mwenyewe na kujipitisha mwenyewe. Uchaguzi bado hatujavote. Hatujaenda tukavote kwamba RACHEAL DANGWA amevote. Bado. Hata wewe ambao una akili timamu kabisa, akili timamu bado. Lakini bado kuna kilanza atakaye kuja kucomment upumbavu kwenye hii page au kwenye hii video. Hey. Yaani unajua kuna vichaa, kuna vichaa, kuna vichaa. Na vichaa ndio hawataki hata kuishi. Kichaa mwenye akili timamu lazima, mtu mwenye akili timamu lazima ajue kwamba mimi ni binadamu as a person. Nimejua hizi pasi zote ambazo Samia amefanya. Yeye Abdul Mafel, Abdul mtoto wake. Mafel na magrupu yote. Sasa nitajua tena, ngoja nijue kama Abdul kama karudi nchini ama bado. Mama wangu bado huko pale pale. Wewe hujamchagua huyo mwenda wazimu. Mama umemchagua? Amechaguliwa na nani? Sasa mimi nikisema kwamba usielewi na mimi ninachojua kabisa uchaguzi Tanzania bado. Unakuwa matatizo gani ya akili? Kuna kichaa anaweza kutoka tu ukakaja, oh, unaona unasema kwamba uchaguzi haupo. Wewe msenge nini malaya? Nimesema uchaguzi haupo Tanzania, bado hujafanyika.
Samia kujiapisha anajidanganya mwenyewe na kuua wananchi na kuja kujitoa fahamu, anajitoa mwenyewe fahamu. Samia, ngoja tukwambie, uchaguzi Tanzania bado. Kwa sababu gani? Uchaguzi ni wa vyama vingi. Uchaguzi sio chama kimoja. Unafunga pinzani, unaweka ndani mpaka leo, mpaka sijui tarehe 10, sijui tarehe ngapi. Alafu unajiapisha mwenyewe. Alafu unakuja mwenyewe unaongea kwamba ninawataka Watanzania nitawaongoza, nitawasimamia. Halafu hapo hapo unasema kwamba Watanzania siwajui. Are you mad? Wewe huoni kama umekuwa chizi? Kwa hiyo kama kuna kilanga yote anayekuja kupishana na mimi, huyo ni kilanga. Labda kamchagua yeye. Tuna uchungu, uchungu, uchungu sana. Sana na vijana. Kwa hiyo naomba kama unaona kwamba video zangu za kuchefu unapita tu, yani unapita kama hujaona. I'm so pissing off. Unajua mimi nilikuwa naongea, unaweza kuona kinaongea vizuri vizuri. Mimi I'm not kind of that. Yaani hapa nimeshachukia sana. Yaani naweza nikamtafuna mtu hivi hivi namtafuna tafuna kabisa. Kwa hiyo usije tu kaja ukapita pita kwamba oh, don't do that. Msifanye vitu vya kijinga. Haya yanayotokea kama unaona haya hayakuumizi. Kwa hiyo ni bora ukaenda kwenye page yako uenda kutolea povu kwenye page lako. Kila mtu aongelee kwenye page yake. Mimi hao ambao ninao hapa followers na ambao wana comment ni watu ambao nijua ni Watanzania, hawajavote, hawajachagua, hawajapiga kura. Walikuwa wanapinga. Na umemkataa. Kata kata Samia, kata kata. Sasa wewe utakiwi, afu unajichaguaje kwa mfano? Vita vinaendelea, oh nimejichagua, oh nimeshinda. Wewe Kilanza, wewe funga kaburi lako la mdomo.
Vinatia hasira, anakuja mtu msenge amu mbwa kabisa. Hey, unatukanaje? Ongea taratibu. Hivi kipindi hiki cha Watanzania wenzetu, wewe unayekuja unaongea kwamba niongee sijui taratibu, niongee sijui bila kutukana sijui. Mimi nisiye kutukana, nasemaga tu ukweli. Una mateso, yani una akili kabisa iko sawa. Yaani akili yako kabisa iko sawa, nawauliza. Yaani unawezaje kuongea, ah jamani. Samia ongea. Nyie. Niacheni, niacheni, niacheni. Kwanza mjue kabisa nimepoteza kazi yangu moja. Sijaenda kazini this whole times. Sijaenda kazini kabisa, nimwambia mimi nina Watanzania, Watanzania na mimi. Kwa hiyo Tanzania kazi moja kupoteza, I don't give fuck. Lakini nashukuru bosi wangu mwingine ni ananipenda, kaniambia Rachel, it's okay, I understand. Unapitia nini kwa country yako, najua. Na ogopa sana kitu ambacho serikali inafanya kitu behind. Au mtu yote amefanya kitu miaka mingi nyuma ya pazia. Halafu kikaja kutoka hivi mbele ya, yani kikaja kutoka mbele ya macho mwa watu. Mpaka nyewe mnajua watu wa kawaida, mpaka mnaona. Watu hivi timizi yani. Sio kwamba moja ya kuwepo, lakini sasa ile ambapo inakuwa too much, mtoto anaingia ndiye anamiliki wauaji. Katuma silaha. Silaha hizo ndio zimekuja kuua watu. Nakumbuka kuna majamaa watatu wale walikuwa wameshika silaha. Ndio hizo silaha ambazo aliingiza yeye nani Abdul. Abdul bado hajatoka Dubai. Abdul hajatoka Dubai. Mlijua hilo. Anasikilizia kwanza mpaka pawe pawe vizuri vizuri kidogo, yeye anaingia kutoka Dubai. Choko Mafele anaumwa. Mafele mgonjwa. Yaani tunatamani hilo lenyewe ndo lizimike kabisa, yani lizimike. Hata dakika hii tunatamani hilo lizimike, limafele linaumwa. Liko hoi toka kipindi cha nani? Unaona Mungu alivyokuwa analionyesha kwamba wewe sio mtu. Kawasukumizia tu wenzi nendeni. Chenye kinaumwa kiko hoi. Sasa tunasema Mungu umeshindaje kumchukua huyo mshenzi? Kupoteza Watanzania ambao hawana hatia yoyote. Mwenyezi Mungu. Hiyo hafai, Mafele hafai hata kidogo. Kwambia Tanzania kuna hiyo message inasema kwamba sijui wanasikiliza taarifa za mtu na no, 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 no. WhatsApp yenyewe imeshaongea, imeshasema wao Wao wakitaka, wakisema watake, wanaweza kusikiliza taarifa za mtu, but hakuna mtu wa design WhatsApp peke yake yenyewe, mtandao mwenyewe WhatsApp unaweza ukitaka kusikiliza taarifa za mtu unaweza wenyewe, lakini hakuna nchi yoyote au mtu yoyote anayeweza kuingilia kwenye simu ya mtu akaanza kusikiliza zile communications za watu. Kwa hiyo huo ni uongo mkubwa, kama walivyokuja kudanganya kwamba si waliokufa ni Watanzania. Ndivyo wanavyotaka kuwapa nyie hofu kwamba mkicommunicate kila kitu kitajulikana. Ni uongo, haupo, hakipo hivyo. Jeuri hiyo hawana, kuingia kwenye simu yako, na kusikiza kila kitu unachocommunicate. Not communications, no. Haipo hivyo. Wanaweza kuzima mtandao kazimu kafanya nini, lakini sio kuingia kwenye data zako kwenye simu ya mtu waingie wasikilize kwamba naongea na nini. No, hiyo haipo. Wamewadanganya. Kwa hiyo video toeni kwa nyingi, communications kama, yani kama kawaida. Hao kenge wote kabisa wasitema mambo yao kisenge kisenge. Wapenzi wangu, kama mnavyojua, mnakaa na jeshi mtaani, mnakaa na polisi mtaani kwenu. Polisi wako mtaani, wamewaua sana raia 10,000. Polisi wako mtaani mwenu. Sawa, polisi wako mitaani kwenu. Polisi hata wanajeshi hakuna mtu aliyesaidia. Hasa polisi wako mtaani, wanajeshi wako mtaani. Kwa hiyo kumalizana nao ni bei gani? Kumalizana nao ni bei gani? Familia zao wao wenyewe, si mnajua nyumba zao kwamba hii nyumba inakaa polisi, hii nyumba inakaa mwanajeshi. Kumaliza nao kiasi gani? Kwa mfano, haya challenge hiyo tuanze. Kila anayejua nyumba ya polisi yote, mwanajeshi, polisi, hasa kila mtu anayejua polisi yoyote, ndio nasubiri muda sio mrefu sana, Mungu akijalia nitapost anako kama Fele, anako kama Fele. Kwa hiyo ni kuanza mmoja baada ya mwingine, tunaenda nao sawa. Watanzania 10,000 ni wengi, haijawahi kutokea. Wanaimba Tanzania Tanzania, mnawapiga mabunduki. Who said that? Ila jeshi letu la Tanzania, jeshi letu la Tanzania limetudisappoint sana Watanzania. Jeshi la Tanzania mmetudisappoint sana. Yaani mmetudisappoint si pakubwa sana. Pakubwa mno. Jeshi imetuumiza sana. Mmevunja moyo wa Watanzania wote. Watanzania 10,000 ni wengi sana. Sio Watanzania 10,000 tu, hata Mtanzania mmoja nilikuwa naongea sana. Sasa Watanzania 10,000 ni wengi sana. Wasanii nyie hamfai, ni kenge kabisa. Tumeshakubaliana polisi wako mitaani, tunajua nyumba zao, wanaishi wapi. Kwa hiyo inabidi tudili nao, tudili na polisi, tudili nao sana, tudili na familia za polisi sana. Kama unajijua wewe ni familia ya polisi, lazima tudili na nyie. Huo ndio ukweli kabisa uliopo. Ndugu zangu, mnajua watu wa CCM wanapatikana wapi? Madiwani wanapatikana wapi? Wakuu wa mkoa wanapatikana wapi? Wenyekiti wanapatikana wapi? Wakuu, yani hao wote si watu wa kuacha. Dilini pia na watu wa CCM wote. Wote mnaojua wote, I mean it wote. Hao wenye vyeo wote wa CCM lazima tuende nao sawa. Hatuongozwi na vilanza washenzi birisi wakubwa kabisa. Na wote mnaenda kuweka kura za kipumbavu za uongo ambazo hazipo. Video zenu tumeona wote tunao, tunanie. Kumani na zenu lazima tunadili na nyie. Washenzi wakubwa kabisa, ibilisi. Mimi siwaachi. Nyie wakina nani? Kuua watu 10,000.
Na mmekaa kabisa CCM nyoko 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 kuma nyoko zenu. Fara nyie. Mnamwona Mwamposa kuna kitu anachoongea? Kafurahia damu za watu. Mnaona kuna kitu chochote ameongea Mwamposa? Ni mtu wa kumwangalia usoni kweli Mwamposa? Na watu kabisa wanaenda kusali kwenye kanisa lake. Huyo Mwamposa ni mtu wa kumwangalia usoni? Sio mtu safi. Ndio maana yeye yuko mbele mbele kwa CCM, kila kitu yuko mbele mbele kama mshipa wa ngili. Mwamposa anaongea na wewe kinyago wewe. Yote yanayotokea unayaona, na una waumini wanaokuja kusali kanisani kwako ambao wengine wameuawa ni wengi tu, watu 1000 ni wengi. Na umekaa kimya. Ujali wala kitu gani, mshenzi mkubwa wewe. Samia amekimbia bila kuongea chochote. Damu za watu zimeanza kumweka awe kichaa. Hey. Unajua damu ya mtu mmoja wewe? Unaua watu 10,000. Unaua Watanzania 10,000. Unafunga watu bila kosa lolote. Heche huyu hapo. Ngojeni niwaambieni. Vinatia hasira, anakuja mtu msenge amu mbwa kabisa. Hey, unatukanaje? Ongea taratibu. Hivi kipindi hiki cha Watanzania wenzetu, wewe unayekuja unaongea kwamba niongee sijui taratibu, niongee sijui bila kutukana sijui. Mimi nisiye kutukana, nasemaga tu ukweli. Una mateso, yani una akili kabisa iko sawa. Yaani akili yako kabisa iko sawa, nawauliza. Yaani unawezaje kuongea, ah jamani. Samia ongea. Nyie. Niacheni, niacheni, niacheni. Kwanza mjue kabisa nimepoteza kazi yangu moja. Sijaenda kazini this whole times. Sijaenda kazini kabisa, nimwambia mimi nina Watanzania, Watanzania na mimi. Kwa hiyo Tanzania kazi moja kupoteza, I don't give fuck. Lakini nashukuru bosi wangu mwingine ni ananipenda, kaniambia Rachel, it's okay, I understand. Unapitia nini kwa country yako, najua. Na ogopa sana kitu ambacho serikali inafanya kitu behind. Au mtu yote amefanya kitu miaka mingi nyuma ya pazia. Halafu kikaja kutoka hivi mbele ya, yani kikaja kutoka mbele ya macho mwa watu. Mpaka nyie mnajua watu wa kawaida, mpaka mnaona. Watu hivi timizi yani. Sio kwamba mmoja ya kuwepo, lakini sasa ile ambapo inakuwa too much, mtoto anaingia ndiye anamiliki wauaji. Katuma silaha. Silaha hizo ndio zimekuja kuua watu. Nakumbuka kuna majamaa watatu wale walikuwa wameshika silaha. Ndio hizo silaha ambazo aliingiza yeye nani Abdul. Abdul bado hajatoka Dubai. Abdul hajatoka Dubai. Mlijua hilo. Anasikilizia kwanza mpaka pawe pawe vizuri vizuri kidogo, yeye anaingia kutoka Dubai. Ndugu zangu, mnajua watu wa CCM wanapatikana wapi? Madiwani wanapatikana wapi? Wakuu wa mkoa wanapatikana wapi? Wenyekiti wanapatikana wapi? Wakuu, yani hao wote si watu wa kuacha. Dilini pia na watu wa CCM wote. Wote mnaojua wote, I mean it wote. Hao wenye vyeo wote wa CCM lazima tuende nao sawa. Hatuongozwi na vilanza washenzi birisi wakubwa kabisa. Na wote mnaenda kuweka kura za kipumbavu za uongo ambazo hazipo. Video zenu tumeona wote tunao, tunanie. Kuma ni na zenu lazima tunadili na nyie. Washenzi wakubwa kabisa, ibilisi. Mimi siwaachi. Nyie wakina nani? Kuua watu 10,000. Na mmekaa kabisa CCM nyoko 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 kuma nyoko zenu. Fara nyie. Mnamwona Mwamposa kuna kitu anachoongea? Kafurahia damu za watu. Mnaona kuna kitu chochote ameongea Mwamposa? Ni mtu wa kumwangalia usoni kweli Mwamposa? Na watu kabisa wanaenda kusali kwenye kanisa lake. Huyo Mwamposa ni mtu wa kumwangalia usoni? Sio mtu safi. Ndio maana yeye yuko mbele mbele kwa CCM, kila kitu yuko mbele mbele kama mshipa wa ngili. Mwamposa anaongea na wewe kinyago wewe. Yote yanayotokea unayaona, na una waumini wanaokuja kusali kanisani kwako ambao wengine wameuawa ni wengi tu, watu 1000 ni wengi. Na umekaa kimya. Ujali wala kitu gani, mshenzi mkubwa wewe.
Mafele, acha uharamia wako. Mrudishe huyu dada watu, hana kosa. Huyu dada yuko kwako Mikocheni. Umemweka Mikocheni B nyumba 201.
Analala kwenye kigodoro cha inchi 4 huyu dada. Muachie haraka sana iwezekanavyo. Pale kwa Mafele Mikocheni ana chumba chake ametenga. Yaani kuna kama kijumba, kichumba kimetengwa, kichumba. Wafungwa ambao hataki kuonekana kwenye kituo chochote kwa mambo yake mwenyewe binafsi, anaweka Mikocheni kwake. Huyu dada nafikiri nimemwona amepostiwa sana. Ndugu zake nawaambieni yuko kwa Mafele. Wale vijana walioenda kwake kumkamata, wale ni vijana ambao wako chini ya Mafele, na lile ni grupu la Abduli mtoto wa Samia. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo wamemchukua huyu binti, yuko kule kwa Mafele Mikocheni B, nyumba 201 Mikocheni B ndiko amekomweka. Sasa unajiuliza, Mafele, kama una shida kutongoza mwanamke unashindwa, kwa nini usiende tu mwenyewe ukatongoza unavyojua wewe? Huyu dada huyu kako Mikocheni B, maskini ya Mungu. Huyu strong icon, strong girl yuko Mikocheni pale kwa Mafele, hanakosa. Yaani limradi tu kusumbua watoto wa watu. Huyu binti ndugu zake mnaomtafuta pote, wale waliokuja kumchukua wako chini ya Mafele, na Mafele kama mnajua Abduli ndio kama bosi wao. Kwa hiyo walituma na Mafele waende kumkamata huyu dada. Hayuko kituo chochote cha polisi, ila yuko Mikocheni nyumbani. Nyumbani kwa Mafele Mikocheni. Si mnanielewa? Hii ni kitu cha ajabu sana. Yaani kumuona tu, yaani kumuona mtandaoni anaona kama roho inamuuma, inamchefuka, anaenda kuteka watoto wa watu. Nitakachowaambia Watanzania, anaitwa Strong Icon. Watanzania, polisi yoyote anayekuja kukamata, don't, usipande gari zao, usikubali. Hao wengi ni watekaji, wako chini ya Mafele, na Mafele kama mnajua yuko chini ya Abduli mtoto wa Samia. Samia analijua hilo, Kikwete analijua hilo, Paul Makonda analijua hilo, na hawa mapolisi madogo madogo mashwashwashwa ambao wanatumwaga kama vile vimburu. Hawa polisi wanaotumwaga kama vimburu wote hawa. Nyie polisi mnaotumwaga kama vimburu, nitakuja nianze kuposti mmoja baada ya mwingine na majina yenu. Mmoja baada ya mwingine na majina yenu. Kazi yenu kuteka watu. Wengi sasa hivi wametoka Zanzibar. Wabara sasa hivi wamechoka kabisa, hawataki kabisa kufanya kazi na Mafele. Maana Mafele ukiwa naye ni muda wote roho zenu zitakaa juu juu. Akikupigia simu, kakapata mtu fulani, kakamati kule, kakamati kwa sehemu fulani, kakamati shajua yuko. Yaani yeye ndo zake hizo. Kamlete, chukueni, muweni, mtueni baharini, muweni, mtupeni hivi. Okay, huyo chinjeni hivi. Mafele, acha tabia zako za kuwaua watu. Acha, acha, acha. Kutumatuma vibaraka vyao, kukamata kamata watu na kuchinja chinja. Sasa hivi Wazanzibari wameolekwa na nani? Na Abdul na Samia. Ndio mmewajaza sasa hivi kwenye kukamata watu. Mnakuwa na mbala moja, kakamateni huku huku. Acheni tabia zenu. Nitawaposti wote. Kuma nina zenu kabisa. Filauni wakubwa kabisa nyinyi. Acheni tabia zenu kabisa. Hizo tabia za kuwa mnafanyia fanyia Watanzania, mnafanyia vitu vya ajabu, muache. Hasa binti itakuwaje? Binti wa watu kama huyu. Milipi yake ndio uliipenda, kisura chake, weusi wake. Mfuate mwenyewe, mwambie kwamba unampenda, unamtaka, umemfeel. Lakini ile nani baa yako ambayo iko pale, si una mwanamke wako pale umefungulia baa, na huyo mwanamke nataka nimjue, nataka nimposti mitandaoni, mwanamke wa Mafele ambaye ana baa ile ambayo amefunguliwa na Mafele pale, kwa sababu familia yake iko wapi? Familia yake iko South Africa.
Constable Kenya